Ulikuwa ni mshangao kwa wakazi wa Isinya baada ya mafuriko kushuhudiwa upya katika eneo hilo, huku mvua kubwa inaonyesha katika sehemu mbalimbali hapa nchini ikiendelea kusababisha madhara. Mvua hiyo ilionyesha usiku kucha ilisomba zaidi ya mbuzi 40, hali iliyoacha wafugaji wakikadiria hasara. Familia zinazoishi karibu na mto Isinya zimeachwa bila makao baada ya mto huo kufurika na kuharibu nyumba na mashamba ya maua. Katika taswira ya kipekee, eneo hilo ambalo ni nadra kupokea mvua kubwa, leo asubuhi lilishuhudia mafuriko makubwa.
Maji yote imejaa, imejaa mpaka imepeleka hata mifugo tumepoteza karibu 40, kondoo na mbuzi zikiwa zote pamoja. Tumejaribu kutembea kwa nyumba za majirani zetu pia bado maji imejaa.
Shughuli za uchukuzi katika barabara ya Nairobi kuelekea Namanga zilitatizwa baada ya sehemu za barabara hiyo kusombwa na maji. Maeneo yaliyoathiriwa zaidi ni New Valley, Kitengela na Korompoi. Lilian Otieno nikiripotia Darubini ya Channel 1.